Naam mama.
Lete maji ya kunywa, nasikia kiu. Anti jamaa umeshaenda kuletea na meza hapo niweke maji. Subiri usiondoke, nataka kunywa kidogo. Shika. Auntie!
Naam mama.
Yaani wewe ni unakera siku hizi. Hapo ukumbini ndio vipi hivyo? Mito imepandana pandana, maua yale yana vumbi. Mbona umekuwa hivyo lakini?
Nilitandika labda Nura tutakuwa alikuwa anacheza cheza.
Safisha basi, wakija watu kidogo hapo panapendeza.
Sawa mama.
Yaani na mwingine unanikera. Akija mtu aibu. Na ufuta wa mavumbi, kule kwenye maua yana mavumbi. Ah, kama vile hujua wajibu wako bana. Sasa unawekaje hapa na kati iko mitatu hapa tayari? Weka huko huko, yaani mimi nataka tu pakae vizuri. Hivyo yangu niletea chaji?
Nimekuletea mama.
Ah, haya. Auntie! Babako amerudi lazima nipokee mzigo afa kaeka chumbani. Sawa?
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Yaani mangu ya makundi mengine haya. Yaani nasahau kila kitu yani maana.
Eh, makundi yanakufanyisha uwe na furaha kubwa kabisa.
Sana. Sana sana yani.
Sana.
Yaani huna tu wewe mume wangu lakini acha tu.
Ndiyo. Haya mke wangu, acha makundi yaendelee kukufurahisha. Ila naomba basi uniwekee chakula nile.
Hamna shida. Auntie!
Naam mama.
Yaani wewe leo una matatizo gani? Unaitwa muda mrefu, yaani unanikera. Babako anataka kula, kamtengee chakula.
Tayari nishamtengea mezani.
Ah, ushatenga? Ah, okay, mama, nenda kale.
Sawa. Mke wangu,
Oh.
basi mimi naomba ukaniletee chakula nile hapa hapa.
Ah, utakulia hapa? Ah, usijali mwangu. Auntie!
Naam mama.
Auntie!
Naam mama. Naam mama.
Babako amesema atakula papo ukumbini. Kwa hiyo naomba uje kumtengea hapa.
Sawa mama.
Mbona unafanya puli puli? Babako ana njia hivyo. Au hujui kama katoka kazini? Fanya bana. Auntie!
Naam mama.
Auntie, mbona unakuwa hivyo lakini?
Tayari mama.
Haya basi nenda zako. Auntie!
Naam mama.
Njoo, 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 njoo. Acha tu mwanangu atakupakulia. Chukua mpakulie. Saizi yake si unaijua?
Ndio mama.
Haya, mpakulie.
Acha kaendelee na kazi nyingine, nitapakua mwenyewe. Mke wangu,
Oh.
njoo tule habibti.
Ah, endelea tu mwanangu, hamna shida. Nitakuja, endelea.
Wangu.
Mume wangu.
Hivi Nurat leo amekwenda skuli?
Nurat. Nurati. Auntie. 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 Uko unafanya nini kwani? Mbona ukita hata usikii? Leo Nurat ameenda skuli?
Hapana, alikuwa na homa ila nimempa dawa, sasa hivi anaendelea vizuri, amejipumzisha.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi kuhusiana na Nurat, ile ada ya nauli kuhusiana na school basi ulimpa leo driver?
Oh, okay. Subiri. Auntie! Auntie! Asubuhi nilikupa nini pesa ukampe dereva Nurat wa skuli vipi?
Hapana, dereva yuko likizo, ila nilimpigia simu akasema baada ya likizo atakuja kuichukua.
Ah, haya sawa. Maana baba alitaka kujua.
Aya.
Haya. Leo si kama nitalala.
Jambo kubwa ambalo lililonitoa ndani kufika mpaka hapa ni hili la sasa hivi. Ndani nilipofika kidogo nimeona mazingira sio mazuri pale kitandani. Kwa maana nikiwa namaanisha kuna maguo yamejazana juu ya kitanda. Kwa hiyo mke wangu nilikuwa nakuomba twende basi ukayatoe yale maguo ili nipate kulala mke wangu.
Ila tu mangu, usijali, hamna tatizo.
Naam.
Auntie! Auntie! Babako anataka kwenda kupumzika. Sasa pale ndani kuna magongo vipi umetoa?
Tayari nishatandika.
Ah, ulikuwa anaweza kwenda kulala. Ah, haya sawa. Mwangu unaweza kwenda tu kupumzika. Mimi nitakuja baadaye.
Unakumbuka kwamba kesho mimi nasafiri?
Ah, okay. Sawa, uliniambia kama kesho na safari ya kikazi.
Naam.
Ah, subhanallah, nilikuwa nishasahau.
Basi ndio hivyo basi mke wangu, nikuombe basi kwa jambo hili angalau uende ukaniandalie mavazi yale ya safari ambayo kesho itakuwa sababu ya nguo hizo mimi kusafiri nazo. Naomba basi kidogo ukaziweke katika mazingira mazuri, si unajua mambo ya kupiga pasi nini mke wangu.
Ah, basi kwa hilo hamna tabu mwangu. Auntie! Auntie! Auntie!
Naam mama.
Baba yako kesho ana safari ya kikazi. Kwa nguo zake atakazozitumia huko kwa ajili ya kuzivaa unazijua, vitu vyake anavyovitumia akiwa anasafiri unavijua. Kwa kule chumbani kuna begi, najua unajua linapokaa.
Ndio mama.
Kwa hiyo kampangie kwa ajili ya safari ya kesho inshallah.
Ndio mama. Sawa mama.
Auntie! Ya mama. Auntie!
Na mama.
Auntie!
Na mama.
Auntie!
Na mama nakuja.
Auntie!
Nakuja. Na mama.
Jamani, unafanya nini muda wote huo mimi nakuita? Haya, babako ndo kama unavyojua sasa asubuhi asafiri. Kwa hiyo msaidie basi begi lake mpaka kwenye gari. Haya.
Safari njema.
Sawa mwanangu, ila nakuomba sana muangalie mwanangu.
Sawa, hakuna tabu baba.
Haya, inshallah.
Aya, ufike salama.
Haya, nanyi mbaki salama. Haya. Ifanye nini ili mke wangu aziache hizi tabia? Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Na huyu dada wa kazi nimlipe nini ili kiendane na thamani ya haya ambayo ananifanyia? Wema wake ni mkubwa sana kwangu. Yeye ndiyo anayejua nini nitakula, na yeye ndiyo anayejua mtoto wangu anaumwa au haumwi.